Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. As'alullah al-Karim Rabbal Arshil Azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar, fa inna haula'i thalatha unwanu saada. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa katika kitab Alqawaid Al-Arba, misingi minne. Misingi minne hii ameiweka Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Alipoiweka hii misingi hakuiweka kutoka katika akili yake tu, bali misingi hii ameiweka kutoka katika Quran na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo istinbat alqawaid, tunaposema alqawaidu ni jamu qaida, ni wingi wa qaida. Qawaid ni misingi au kanuni, lakini qaida ni msingi mmoja. Na msingi ni nini? Alqaida ni nini? Hiya al-aslu alladhi yatafarra'u anhu masailun kathira, ni kitu ambacho kimejengwa chini kisha juu yake yakatoka matawi mengi. Huu ndio msingi. Kwa hivyo msingi siku yoyote, hata wa nyumba, unapokuwa unatoka chini, juu yake ndio utakuta makorokoro yote yanabebwa na ule msingi. Kwa hiyo vinakuja vinazalikana vitu vingi sana kutokana na msingi ule. Sheikh ameanza kabla ya kuingia katika misingi, anasema as'alullah alkarima, namuomba Allah tabaraka wa taala, rabbal arshi alazim, mola wa arshi tukufu, ayatawallaka fi dunya wal akhirah, akuhifadhi duniani na akhira. Semeni amin. Wa ayaj'alaka mubarakan aina ma kunta. Lakini pia Sheikh anatuombea Allah tabaraka wa taala atujalie kwamba ni wenye kubarikiwa popote tunapokuwa katika hii dunia. Wa ayaj'alaka mimman idha u'tiya shakar. Sheikh anatuombea pia kwa Allah tabaraka wa taala tuwe miongoni mwa wale ambao wakipewa kitu wanashukuru hata kama ni kidogo. Wa idha btuliya sabar, na ukiwa umepewa mtihani na Allah tabaraka wa taala uwe ni miongoni mwenye kusubiri. Wa idha adhnaba astaghfara, na uwe miongoni mwa wale ambao ni wakifanya makosa wanataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika anasema fa inna haulai thalatha unwanu saada, hawa wenye sifa hizi tatu, mwenye kupewa akashukuru, mwenye kujaribiwa mtihani wowote umemfika akasubiri, na yeyote mwenye kukosa mbele ya Allah akataka msamaha kwa Allah. Huu ndio msingi wa nini? Wa wema. Vitu hivi vitatu ndio msingi wa nini? Ili uonekane wewe ni mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe katika sifa hizi tatu. Kisha Shekhe ameendelea kwa kusema i'lam, tambua ewe mwanafunzi, tambua ewe msomaji wa kitabu hichi, Arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah akuongoze katika taa yake. Allah akuongoze katika nini? Katika misingi yake sahihi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anna alhanifiyata millata Ibrahima. Mlisoma hanifia katika usulu thalatha, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah walam yaku aywa. Katika aya nyingine Allah anasemaje? Wattabi'u millata Ibrahima hanifa. Hii nini maana ya hanifa? Katika aya wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa. Tambua ewe msomaji wa kitabu hichi, anna alhanifiyata, hakika ule Uislamu wa sawasawa, kusimama katika misingi ya dini kisawasawa, millata Ibrahim, ndo desturi na ndo mila aliyokuwa nayo babu yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mila yenyewe aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam ni an ta'budu Allaha mukhlisan lahu din, umwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kumtakasia dini yake. Hii ndio maana ya hanifia. Nini maana ya hanifia? An ta'budu Allaha mukhlisan lahu din. Mmeona? Ha? Hii ndio maana ya hanifia, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala mukhlisan, ukiwa ni mwenye kumtakasia, lahu, umtakasie yeye Allah, ad-din, dini yake. Na Allah tabaraka wa taala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu, ai liwahiduni, ili wanipwekeshe tu. Sheikh anapokuambia i'lam arshadaka Allah, Sheikh hapa anakuombea dua. Hadha duaun, hii ni dua Sheikh anakuombea. Wa hakadha yanbaghi lilmuallim, na hivi ndivyo inavyotakikana kwa mwalimu, ayadua lilmutaallim, amuombee yule mwanafunzi. Hivi ndivyo inavyotakikana kwa mkufunzi amuombee yule mwanafunzi. Kiswahili inaeleweka? Mwalimu siku zote yatakikana amuombee mwanafunzi dua, na shekhe hapa anatuombea dua. Tayib, na aliposema ya kwamba anna alhanifiyata millata Ibrahim, hakika hapa anatubainishia njia iliyo sahihi ya kufata ni ipi. Yani wewe yatakikana ufate njia gani? Njia ya baba yetu Ibrahim. Mila gani ufate? Si mila ya nini? Ya babu zetu ko za tambiko. La, unasikia tuna mila fulani bwana ya kumfanyia kijana wetu, msichana wetu kabla hajaolewa. Sasa wewe ukija juu pale, hii mila bwana, mila haivunji dini. Wanakuja na maneno kama haya, mila haivunji, tusipomfanyia hii mila hatozaa. Lakini Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani yeye anazungumza masala ya kuzaa au kutokuzaa, ni yeye ndo anatawalia hilo. Kwa hiyo mila ambayo inatakana wewe uifate Ni mila ya babu yetu Ibrahim, na mila yenyewe ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kumtakasia dini yake. Tuelewana? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma auhaina ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifa, hakika wewe Muhammad, ewe Muhammad, thumma auhaina ilaik, tumekufunulia, tumekupa wahai ewe Muhammad. Baada ya kukufunulia wahai tukakuamrisha anittabi' millata Ibrahima hanifa, fata mila ya Ibrahim iliyonyooka, iliyo ya sawasawa. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa Ibrahim katika washirikina. Maana yake hii mila nyingine, mila yoyote ile ambayo wanaifanya watu jamii fulani wanaingia, lazima utafuatilia, utakuta kuna ushirikina ndani yake. Sasa wewe ufanyiwe ili upate watoto, si ushaingia katika mamlaka ya Allah, ushaanza kumshirikisha Allah. Maana yake mila isipofanyika huyo hawezi kupata watoto. Au wanakuambia kwa jina hili uliokuwa nalo wewe unaitwa jina la babu yako Mzee Kiberenge. Sasa huyu Mzee Kiberenge huyu alikuwa na mila, tusipokufanyia ukioa basi hutopata watoto, na ukipata watoto watakuwa na kufa tu. Haya mamlaka ya Allah. Kwa hivyo mila ambayo ni sahihi ya kufata ni mila ya babu yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tayib, Sheikh anakuambia kama umeshajua Allah aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kama umejua Allah tabaraka wa taala amekuumba wewe na akaumba majini kwa ajili ya kumwabudu peke yake. Sasa anasema fa idha arafta anna Allah khalaqaka liibadatihi, ukijua ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekuumba kwa ajili ya ibada yake, fa'lam anna al-ibadata la tusamma ibadatan illa ma'a at-tauhid. Ukitambua ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekuumba ili umwabudu, sasa tambua ya kwamba fa'lam, tambua ya kwamba ibada yoyote ile, anna al-ibadata, hakika ya ibada, la tusamma ibadatan, haitwi ibada illa ma'a tauhid, isipokuwa lazima ndani yake iwe na tauhidi hiyo ibada. Lazima ndani yake kuwe na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Lazima ndani yake awe amejaliwa Allah peke yake ndiye anayehusika na hizo ibada. Ndio maana ya tauhid. Kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, ni kama vile swala haitwi swala mpaka iwe na tahara. Swala haitwi swala mpaka iwe na tahara. Na ibada yeyote ile haitwi ibada isipokuwa iwe na nini? Na tauhid ndani yake. Fahimtum? Fa idha dakhala ash-shirku fil ibadati fasadat, ikiingia ushirikina ibada, ikiingia ushirikina kalhadathi idha dakhala fi tahara, ni kama vile hadath, kama vile hadath ikiingia katika nini? Katika tahara. Hadath ni nini? Ni kule kutengukwa na udhu. Sawa? Ukitengukwa na udhu, tena udhu upo, tahara ipo? Hakuna. Kwa hivyo na shirki ikiingia katika ibada, tauhidi hakuna, fasadat, ile ibada inaharibika kwa sababu tauhidi imefanyaje? Imeondoka. Na siku yoyote ile ukikuta mtu ni mshirikina, huyo hana tauhid. Na ukikuta mtu siku yoyote ni mtu wa tauhid, hana ushirikina. Tauhid inapoingia mahala, shirki inakimbia. Shirki inapoingia mahala, tauhid inakimbia. Addiddani la yajtamiani, vitu viwili viko tofauti havikai pamoja. Pumba na mchele zakaa pamoja? Ha? Hazikai pamoja. Kwa hivyo wewe ni katika wanadamu. Allah anasema ma khalaqtul jinna wal insa wa anta minal ins, wewe ni katika wanadamu. Hivyo kama wewe ni katika wanadamu, umeumbwa ili umwabudu Allah peke yake na usimshirikishe na chochote. Sawa jamani? Wa idha arafta ash-shirka, fa idha arafta anna ash-shirka idha khalata al-ibadata afsadaha wa ahbata al-amala wa sara sahibuhu min al-khalidina fi an-nar. Ukifahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekuumba kwa ajili ya ibada na ukatunza akida yako, ukatunza tauhidi yako kama unavyotunza udhu wako ili uweze kufanyaje? Kuswali nao, basi wewe ndo katika wale ambao wanafata mila ya baba yetu Ibrahim kisawasawa. Sawa jamani? Fa idha dakhala ash-shirku fil ibadati, hivyo sasa ikiingia ushirikina ukiingia katika ibada, fasadat, nini kinaharibika? Ibada inaharibika. Kal hadathi idha dakhala fi tahara, tumesema kama vile hadath, kutenguka kwa udhu kukitokea, basi tahara yuaondoka. Hadathi kwa nyewe wasoma fiqhi, tukisema hadathi twakusudia nini? Haja kubwa au haja ndogo, au twasema lugha ya kifiqhi ya kisheria, ma yakhruju minas sabilaini, vitokavyo katika njia mbili. Sasa wewe utajaza vitu gani vimetoka katika njia mbili? Hiyo ni lugha ya nini? Ya kisheria, kwamba hadathi ni vile ambavyo vinatoka katika nini? Katika njia mbili. Sawa? Tayib. Baada hapo tunaingia katika kipengele gani?
Qala ta'ala.
Qala ta'ala.
Ma kana
Allah yuwasema haikuwa kwa nini?
lilmushrikina
Ma kana lilmushrikina ayamuru masajid Allah.
an ya'muru masajida.
Hakika Allah yuwasema haikuwa kwa washirikina, haikuwa kwa washirikina ayamuru masajid Allah, wakawa ni watu ambao wanaimarisha misikiti ya Allah, wanaitunza misikiti ya Allah. Kuimarisha hapa kuko aina nyingi. At-ta'mirul masajid kuna aina nyingi, sawa eh? Tena wakati wanaimarisha misikiti sawa sawa ni kujenga, sawa sawa ni kuitunza, kuihudumia, wakiwa wanashuhudia katika nafsi zao. Kwa nini? Ukafiri, hawajasilimu maana yake. Na aya imeanza innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, hakika ambao wanaimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale watu wenye imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, walam yakhsha illa Allah, na hawaogopi, hakuna wanayemwogopa isipokuwa Allah tabaraka wa taala, hawaogopi mizimu. Kitabu chenu na cha kwangu kinaenda tofauti, eh? Tayib. Kisha Allah anathibitisha washirikina wao hawawezi kuimarisha misikiti. Tumesema ta'mir ala anwa'iha, kuimarisha misikiti kwa aina zake, kuhudumia, kujenga, kuitunza, kuisimamia, vyovyote vile ni kuimarisha nini? Misikiti. Shahidina ala anfusihim bilkufr, wakiwa wanashuhudia katika nafsi zao nini? Ukafiri. Ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, hao kwani wao matendo yao yameporomoka na katika moto wa jahannam, wal iyadh billah, wao watakuwa ni wenye kukaa humo milele. Sasa anasema Sheikh rahmatullah alayhi, fa idha arafta, ukifahamu hilo, anna shirka idha khalata alibadata afsadaha, ukifahamu ya kwamba ushirikina ukiingia katika matendo, ukiingia katika ibada, huharibu ibada yako. Wa ahbata al-amala, na matendo yote yanaporomoshwa na nini? Na huo ushirikina. Wa sara sahibuhu min al-khalidina fi an-nar, na akawa yule mtendaji wa yale matendo atakaa milele motoni. Arafta anna ahamma ma alayka ma'rifatu dhalika, utakuwa sasa umejua kitu ambacho ni wajib, ni muhimu, ahamma, kitu ambacho ni muhimu kwako wewe, alaika, kwako wewe, maarifatu dhalika, ni kuyajua hayo ambayo tumesema, tauhid na shirk ni vitu muhimu kwako wewe. Tauhid na nini? Na shirk ni vitu muhimu kwako wewe kuvijua. La'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi shabakati wa hiya shirku billah. Ukifahamu hivyo na ukawa katika tahadhari, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa huko katika shabaka, katika huo mtego huo, sawa jamani, wa ushirikina. Huenda Allah akakutoa katika nini? Mtego huo. Lakini utatokaje huko? Utatolewa vipi? Lazima kwanza uweze kufanyaje? Kufahamu. Ufahamu ibada, ufahamu tauhid, uifahamu shirki, kisha baada ya hapo uweze kuepukana na shirki na ubaki katika nini? Katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema shekhe, wadhalika bimaarifati arba'i qawaida dhakaraha Allah ta'ala fi kitabihi. Nayo ili utoke huko sasa katika ushirikina, Allah ili akutoe katika ushirikina na uweze kuwa katika watu wa nini? Watu wa tauhid, watu wa mila ya baba yetu Ibrahim. Ni kuweza hilo halipatikani isipokuwa bimaarifati arba'i qawaida, uweze kufahamu misingi minne. Huwezi kulipata hivi hivi mpaka ufahamu misingi mingapi? Minne. Hiyo misingi minne ndio muhimu sana kuijua ili usije ukawa mshirikina. Tumesema kama wewe ni mshirikina tauhidi hakuna. Kama wewe ni mtu wa tauhidi shiriki hakuna. Sasa ili uwe mtu wa tauhidi, sikiliza hiyo misingi. Na ili usiwe mtu wa shirki, isikilize hiyo misingi na kuifahamu vyema. Dhakaraha Allahu ta'ala fi kitabihi, Allah tabaraka wa taala ameitaja katika nini? Katika kitabu chake Qur'ani. Kama tulivyosema, Sheikhul Islam rahmatullah alayhi hakutoa hii misingi katika akili yake, katika fikra zake, bal ni istinbat ya wanachuoni ambayo wanatoa misingi hii katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alqaidatu alula, alqaidatu Al-ula, na leo tutachukua kaida moja tu. Kaida ya kwanza hapa nitasoma na nyinyi mtafata. Alqaidatu alula an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم
muqirruna anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq
مقرون أن الله هو الخالق الرازق
al-muhyi al-mumit
المحيي المميت
المدبر لجميع الأمور
المدبر لجميع الأمور
ولم يدخلهم ذلك في الإسلام.
ولم يدخلهم ذلك في الإسلام.
والدليل قوله تعالى
والدليل قوله تعالى
قل من يرزقكم من السماء والأرض
قل من يرزقكم من السماء والأرض
أمن يملك السمع والأبصار
أمن يملك السمع والأبصار
ومن يخرج الحي من الميت
ومن يخرج الحي من الميت
ويخرج الميت من الحي
ويخرج الميت من الحي
ومن يدبر الأمر
ومن يدبر الأمر
فسيقولون الله
فسيقولون الله فقل
فقل أفلا تتقون.
أفلا تتقون.
طيب, anasema muallif, mtunzi wa kitabu hichi Sheikhul Islam rahmatullah alayhi, kanuni ya kwanza, msingi wa kwanza ambao yatakikana wewe ujue ni kwamba ujue kwamba anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika wale makafiri ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipigana nao. Mtume alipigana vita na makafiri wasiokuwa Waislamu, alipigana nao. Utambue kwamba hao ambao alikuwa apigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam muqirruna, walikuwa ni wenye kukiri. Wale wanakiri nini? Anna Allaha huwa al-khaliq ar-raziq. Walikuwa wanatambua kabisa, walikuwa wanatambua kabisa. Si kwa maana kwamba akina Abu Jahal, akina Abu Lahab, akina nani na wote unaojua, si kwa maana kwamba walikuwa hawajui kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kutoa riziki, kwamba Allah ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiyo mwenye kuumba. Wanajua kabisa Allah huwa al-khaliq, aliyewaumba ni Allah, anayewaruzuku ni Allah. Muqirruna dhalik, walikuwa nakiri hilo. Nani mwenye kufisha? Akifa mmoja wao, nani kamuua? Watasema ni Allah kamuua. Huyu aliyebaki hai, nani kamwacha abaki hai? Allah ndo akambakisha. Hilo wanalikiri kabisa. Almudabbiru lijamii al-umur, nani mwendeshaji wa dunia, ulimwengu zima, mambo yote nani anaendesha katika hii dunia? Wanalijua kwamba ni Allah. Lakini hilo lam yudkhiluhum fil Islam, hilo jambo halikuwaingiza katika nini? Katika Uislamu. Na dalili ni Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waulize ya Muhammad, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, waulize ya Muhammad, nani ambaye atakuruzukuni, nani anayekuruzukuni nyinyi mbinguni na ardhini?
Anayekupeni ardhi mbinguni na ardhini nani? Ama yupo ambaye amma yamliku sam'a wal absar, au yupo ambaye kinyume na Allah anayemiliki usikivu na uoni? Usikivu, masikio na macho. Ha? Anayekufanya wewe waona nani? Anayekufanya wewe wasikia nani? Kwani aliyezibwa masikio aliyemziba nani? Na aliyepewa masikio kusikia nani afanya asikie? Wewe unayefanya kuona na yule ambaye haoni, nani kajalia yote haya? Allah, si ndivyo? Sasa Allah anasema waman yukhrijul hayya minal mayyit, ni nani ambaye anatoa kitu kilicho hai katika kitu kilichokufa? Ha? Nani anatoa kitu ambacho kiko hai katika kitu kilicho kef? Ya Tanzania, mbegu imekauka ya mahindi, punje ya mahindi imekauka, ukitafuna imekauka kabisa, imekufa hii, lakini ukaenda ukaifukia ardhini na mvua ikanyesha na ardhi ikaloana, inatoa kitu kiko hai, mahindi mabichi, mahindi mabichi. Mbegu iliyokauka inatoa kitu kilicho kibichi, sawa? Na kitu kibichi kinatoa kitu kilichokufa. Yale mahindi mwisho wa siku yatatoa tena mbegu zimekauka. Hii ni mfano wa nini? Wa mahindi. Tuje mfano wa mwanadamu. Muislamu yuko hai, ambaye si Muislamu hayuko hai. Sawa? Ambaye si Muislamu maana yake moyo wake umekufa. Lakini wakuta kwamba asiyekuwa Muislamu anazaa mtoto anakuwa Muislamu. Kilichokufa kimezaa kilicho hai. Na Muislamu wakati mwingine anaweza kazaa mtoto akaja akartadi au akawa si Muislamu. Kwa hiyo aliye hai naye kazaa kisicho hai. Huyu aenda motoni na huyu aenda peponi. Kadhalika hakadha yukhrijul hayya minal mayyit, Allah yuwatoa kilicho hai kutoka katika kitu ambacho kimekufa na kilichokufa kutoka katika kitu ambacho kiko hai. Sawa? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na Allah tabaraka wa taala yuwatoa maiti kutoka katika kitu kilicho hai. Yani kitu kilichokufa kinatoka katika kitu kilicho hai. Wa man yudabbiru al-amra, na nani hasa ambaye yuaendesha mambo yote ya duniani hapa? Ukiwauliza hao wasiokuwa Waislamu, hao makafiri, fasayaquluna Allah, watakuhakikishia anayefanya yote hayo ni Allah tabaraka wa taala. Faqul, sasa wewe Muhammad waambie hao kama wanakiri hilo, waambie afala tattaqun. Sasa mbona hawaingii katika, mbona hamui wacha Mungu? Maana yake mbona hamuingii katika ibada ya kumwabudu huyo mnayekiri mfanyaji wa hayo yote? Sawa sawa sawa. Hii ndio kaida ya kwanza. Kaida hii ndugu zangu inajulisha ya kwamba anna at-tauhida laysa huwa al-iqrar birububiyya faqat, Tuseme huyu mtu ni mtu wa tauhid, haijulishi kwamba lazima eti wewe umekubaliana tu na tauhid rububia. La khair. Sikiliza vizuri, acha kulala, mwamshe jirani yako, mwambie sikiliza vizuri hii kanuni, sikiliza vizuri huu msingi. Msingi huu makafiri wa kwamba waliukiri. Sasa sisi tunazungumzia watu wa tauhid. Sasa mpaka hapa inaweza kwa sasa mpaka hapa jamani, si tayari wamekiri Allah ndo muumbaji, Allah ndo mwenye kuruzuku, Allah ndo mwendeshaji wa mambo. Mbona inatosha kabisa hawa Waislamu kabisa hawa. Kuna kitu kimoja, kuna talab moja, kuna kitu kimoja bado sisi tunahitaji kutoka kwa wao. Kuna kitu ambacho tunakihitaji kwa wao. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wana wa Adam isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kwa wao riziki ya aina yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala sihitaji wao wanilishe. Sawa? Tauhid iko tauhidi ambayo ya kukiri tu kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe fanyaje kuruzuku, kuumba, kufisha, kuhuisha, mwendeshaji wa mambo yote. Lakini wama umiru illa liya'budu Allah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Wama umiru illa liya'budu Allah. Hapa ndo tunawakamata. Nyinyi hamkuamrishwa isipokuwa mumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa tunapata kule kuna tauhid ar-Rabb, ulezi. Ar-Rabb kama mnavyojua, alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rabb maana yake ni mlezi, msimamizi, muumbaji, mwenye kuruzuku, mwendeshaji wa mambo yote. Hii anaitwa Ar-Rabb, kama unavyosema Rabbul Bait, baba wa nyumba, msimamizi wa nini? Ndiye anayetoa matumizi, nafaka, ndiye anayenunulia watoto nguo, ndiye anaye kila kitu, anayejenga nyumba, anayefanya, ananunua gari, anafanya kila kitu. Huyo anaitwa Rabbul Bait. Kwa hapa gogoro hatuko nalo, gogoro tupo, wama umiru illa liyabudu Allah. Nukta ya pili, tauhidu al-ibada. Hapa ndo nini ugomvi uko hapa. Baada ya kukiri haya yote, Allah anataka umwabudu yeye huyo uliyemkiri. Hapa washirikina hawakufanya hivyo, makafiri hawakufanya hivyo, walibaki wanaabudu masanamu yao. Ha? Kisha wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sasa jamani, sisi tunataka nyinyi mmeshakiri Allah ndio muumbaji, Allah ndio mwendeshaji wa mambo, Allah ndio kila kitu, basi njoeni mumaabudu, acheni kuabudu masanamu. Sisi hatuabudu masanamu, sisi hatuabudu masanamu. Hawa ni kwa ajili ya nini? Watukaribisha karibisha tu sisi kama wasila tu itufikishe kwa nani? Kwa Allah. Kama vile wapanda gari hapa waenda Kariakoo, gari ndio imekufikisha wapi? Kariakoo.
Kwa hiyo haya masanamu yatufikisha sisi kwa nani? Kwa hiyo waitakidi wao kama wanayemwabudu ni nani? Ni Allah, lakini si sahihi. Si sahihi. Kwa sababu gani si sahihi? Mukhlisina inawabana, mukhlisina lahu ad-din, kumtakasia Allah dini yake. Maana yake usiingize vitu vingine vikorombwezo korombwezo ambavyo vitafanya wewe utajalia na Allah mshirika katika mambo ambayo min khasaisillah, katika mambo ambayo ni nini ahusika nayo Allah tabaraka wa taala. Hii ni kaida ya kwanza. Hii ni kaida ya kwanza. Ugomvi upo katika tauhidul ibada. Tauhidi ziko tatu: tauhidul rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma was sifat. Na tunaposema tauhidi, wako watu ambao akili zao ziko finyu, waje wasema ya kwamba nyinyi mwazua, mbona mwagawanya tauhidi katika vigawanyo? Hatujazua ati. Hivi vitu Allah mwenyewe kavitaja ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ni watu wahamisha tu. Unaposema ya kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Na unaposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na unaposema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Na unaposema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Na unaposema alhamdulillahi rabbil alamin. Na unaposema walillahi alasma'u fad'uuhu biha. Hivi vyote viko ndani ya Qur'ani ati. Kwa hiyo kuna tauhidi ni nini? Tauhid, tusiogomvi katika neno la Kiarabu, ili tulitafsiri katika neno la Kiswahili. Nini maana ya tauhid? Ni kumpwekesha Allah, ni kumfanya Allah apwekeke, ahusike na jambo fulani, kwamba lamuhusu Allah peke yake. Tuelewana? Ndio kumpwekesha. Kwa hivyo tutafanya Allah amepwekeka katika ulezi, katika uumbaji, katika utoaji riziki, uendeshaji wa mambo. Lakini pia ukija katika nukta ya pili, katika ibada, anayehusika Allah peke yake, hashirikishwi na chochote. Kwa hiyo msitudanganye kwamba ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Watudanganya. Sitaki nirefushe sana kanuni hii, msingi huu umeeleweka. Ni kwamba huu msingi hasa unatuambia kwamba wale makafiri hawakuingia katika Uislamu kwa kukiri kwao yale mambo ambayo yalikuwa wakiyasema. Wanajua kabisa Allah ndio muumbaji, Allah ndio mwenye kufisha, Allah ndio mwenye kuhuisha, Allah ndio mwenye kuruzuku. Hivyo msingi huu unatuambia hilo halikutosha wao kuwaingiza katika Uislamu, halikutosha. Kwa hiyo kuna nukta ya pili, ili hasa wewe uko katika mtu wa tauhid, mtu wa tauhid lazima hivi vitu vitatu vipatikane: tauhid ya kumpekesha Allah katika uumbaji wake, tauhid katika ibada zake, tauhid katika majina yake na sifa zake. Vikipatikana hivi vitu, wewe ni katika wanakufuata wa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wewe ni katika watu ambao mukhlisina lahu din hunafaa. Na Allah yosema hiyo ndio dini iliyo, wadhalika dinu alqayyima, hiyo ndio dini iliyonyooka bwana. Sawa? Na wako baadhi ya wanawachuoni wa kalamu. Mnajua wanawachuoni wa kalamu, ulamaul kalam, watu wa maneno maneno sana, watu wa fikra fikra sana, hawatumii dalili. Ulamaul kalam wanaitwa. Sawa? Na akida zao ni mbovu hawa. Wao wasema kwamba tauhidi ni kukiri tu Allah muumbaji, Allah mwenye kuruzuku, inatosha. Hao ni watu wa ilmu al-kalam. Ndio maana twahusia ya kwamba na mwanachuoni mmoja asema Ibn Sirin, si Ibn Sirin anasema anna hadha al-ilm, aiywa, Hakika ya elimu hii ni dini. Elimu hii ni nini? Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Japo alikuwa akizungumza, nataka niwatoe ufahamu mzuri wa baadhi ya vijana wengi wasoma wakurupuka na kauli pasina ya kujua wanaochuoni walikuwa na maneno gani. Wewe lazima uwe na ufahamu wa kufahamu kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lakini hawa wema waliotangulia pia wakati mwingine inawezekana usifahamu maneno yao. Nafata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema uliotangulia. Wema waliotangulia inawezekana pia wakati mwingine huwezi kufahamu maneno yao, mpaka ufahamishwe pia na wanaochuoni, watu wenye maarifa, watu wenye elimu. Umfahamu huyu mwenye kusema maneno haya alikuwa yeye katika fani gani, alikuwa azungumzia wakati gani, alikuwa akiishi na watu gani, kwa nini aliyesema haya maneno, akitahadharisha nini? Sawa. Hakika wanaochuoni ambao wametuhifadhia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walifanya kazi kubwa sana. Walikuwa wakati mwingine hata wakikuona watembee kichwa wazi, hawawezi kupokea hadithi kwako wewe, hawawezi kupokea jambo linalohusu dini kwako wewe, kwa sababu unaonekana wewe sio mwadilifu. Ni kama mtu unamwangalia analala darasani, huyu mtu utamwamini vipi? Mtu kazi yake kulala darasani tu, siku unamuona anafoka kwenye mimbar, atatoa vitu sahihi huyu? Sasa atakuwa anatoa ndoto, yuaota huyu usiku, kisha asubuhi apanda kwa mimbar. Sasa kazi yako ulikuwa ukilala darasani tu, ndugu yangu. Aya zenyewe akizisoma aboronga. Kama unakosea kuisoma Qur'an, vitu vingine vitakaa sawa. Sasa Ibn Sirin alikuwa sana sana akitahadharisha vijana na wanaochuoni na wasomi na wapokeaji wa hadithi. Si kila mtu tu kapokea hadithi kwake yeye, kwani hizi hadithi hizi ndo dini. Ukipokea wrong, dini yako imeenda wrong. Dini ni nini? Qur'ani? Ha? Nini maana ya ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Bahari nyingine hiyo. Tukitaka kuzungumza hiyo ni bahari nyingine. Utafanya vipi mutabaa? Kwa sababu katika vitu ambavyo vinasababisha matendo yako yakubaliwe lazima ufanyaje? Almutabaa. Ha? Ikhlas imepatikana, roho mutabaa imekosekana, ibada yako yakubalika? Haiwezi kubalika. Kwa hiyo zile ahadithi za Mtume lazima uzipokee kwa mtu ambaye ni sahihi. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu ya ilmu alhadith ndio dini hii. Unapochukua hadithi ndio unachukua dini. Angalieni mnachukua kwa nani? Ukichukua kwa mtu muovu umechukua vibovu. Ndio unasikia kuna wanaochuoni wengine wanaitwa huyu ni hatibul layl. Nini maana ya hatibul layl? Yaani yakhudh ma habba wa dabba, yeye achukua kuni miti, achukua nyoka, asubuhi ndio vinabainika. Yaani yeye usiku akusanya kuni huyu. Sasa wakati wa kukusanya kuni yeye aona vitu vyote ni kuni tu, kumbe nyoka kaweka pale, kila kitu mjusi. Sasa asubuhi kumekucha, mijusi inaanza kuchoromoka. Nyoka achomoka kwenda huku, inabaki mzigo wa kuni inabaki kuni tano. Kumbe zile kumi zilikuwa ni nyoka. Wewe ukidhani nyoka kalala ajua amebebwa, wewe unadhani kuni. Sasa kuna wanaochuoni wanaitwa hatibul layl. Sasa watu kama hao sio watu kuchukua hadithi kwa wao. Ndio Ibn Sirin anatahadharisha vijana, anasema hii elimu, elimu gani? Elimu yote? Ha? Elimu yote? Ha? Hata lugha ni ilmu. Si ilmu lugha, si ndivyo? Inakusudiwa hapa misingi ya dini yenyewe. Angalieni mnaichukua kwa nani? Kwa mtu gani? Wewe mtu tangu anakufundisha hadithi dhaifu tu, hadithi dhaifu. Yaani wewe maisha yako unaishi na hadithi dhaifu tu. Au fadhail, hadithi zile za fadhail amali, Zile za kusema tu yani ukifanya hivyo pata hichi, ukipata hicho fanya hivyo, ukifanya hivyo, yani wewe kama bibi harusi yani.
Ukigeuka upande wa huku piku wapendeza, ukigeuka upande wa huku hinna wapendeza, ukigeuka huku shela wapendeza, ukigeuka huku sijui nini. Yaani wewe kupendezesha pendezesha tu ndio dini yako iko hivyo. Utabeba vya kubeba, siku vikifutika hivyo dini yako yote imefutika. Sasa dini haipelekwi kama bibi harusi. Lazima tuangalie hadithi tunazozitumia, hadithi sahihi, misingi tunayoichukua, tunachukua misingi sahihi, na tunachukua kwa nani? Huyo mtu unayechukua kwake, akida yake imesalimika, sawa? Manhaji yake iko sahihi? Ha? Manhaji maana yake nini? Mwenendo wake, njia yake. Maana siku hizi na yenyewe jina manhaji na lenyewe linaonekana kama geni kihivo. Salafu saleh tunaposema ufahamu wa wema waliotangulia, tunamaanisha ya kwamba zile karne tatu bora, maswahaba, tabi', tabi tabi'in, sawa, wote hao wamefahamu vipi? Aima, wale maimamu ambao tunawafata walifahamu vipi hii dini? Usibebe tu Quran na Sunna, Quran na Sunna, Quran na Sunna, Quran na Sunna. Utaweza kuifahamu wewe Quran na Sunna? Utaifahamu hadithi wewe kwa ufinyu wako ulionao? Utaifahamu aya kwa ufinyu wako ulionao? Nenda kasome surat An-Nisa, aya ya mwisho inasemaje? Aya ya mwisho surat An-Nisa, funua sunna ya musahafu. Namalizia hapo. Surat An-Nisa. Nataka niwaonyeshe kwamba akili yako fupi haiwezi kufahamu nini? Eh? Hiyo Qur'an unasema kitabu sunna. Isipo lazima urejee kwa nani? Kwa wanachuoni. Nani anasoma? Surat An-Nisa aya ya mwisho. Allah tabaraka wa taala aliposema ya kwamba yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Na pia kusema Allah anaposema baada a'udhu billahi, hii baada a'udhu billahi hii pia haipo eh. Jitahidini kusoma mkafahamu. Si qala Allah ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema baada a'udhu. Allah amesema wapi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim? Ha? Hiyo baada a'udhu billahi iko wapi? Yaani Allah akasema wapi a'udhu billahi minash shaitani rajim hapa? Sema hivi, qala Allah ta'ala yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma ath-thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhil unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Allah amezungumzia aya za nini? Za mirathi. Sawa eh? Lakini mwisho hapa Allah anasema hayo ambayo yako hapo juu, yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah anakubainishieni hayo ili mpotee. Hiyo tafsiri ya kwako kichwa kichwa sasa. Si ndivyo ilivyoandikwa jamani? Yubayinu Allahu lakum an tadillu, ili mpotee. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah juu ya kila kitu ni mjuzi. Lakini unaporejea sasa kwa wanaochuoni mufassiruna, wale wafasiri wa Qur'an, si kwa akili yako, ndio pale utasema hutoishia, mimi nafuata kitabu na sunna. Huwezi kuishia hapo. Aya kama hii kitabu na sunna utaifahamu vipi?
Ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Unakuta wenyewe wanafasiri Qur'an wanasemaje? Hapa kuna vitu vimeondoshwa. Yubayinu Allahu lakum alla tadhillu, alla tadhillu, lakini imekuja antadhillu, la haipo, alla tadhillu, ili msipotee, alla tadhillu, ili msipotee, lakini ukisoma hapa ili mpotee. Kuna vitu vimeondoshwa. Nani anakuletea hivyo vitu kama si wanawachuoni? Kwa hiyo lazima muangalie kwa nani ambao mnachukua ilmu, kwa watu ambao ni ulama, lakini ulama ambao ni watu wa tauhid, watu wenye kufata Qur'an na Sunna ala fahmi salaf salih, na manhaji yao ni sahihi, wa wanachuoni ambao wanalingania dawa ya salafu salih. Kwa hivyo hichi kitabu ni cha mwanachuoni mkubwa ambaye naye ni salaf, sio hizbi huyu, ni salafi huyu. Kwa hiyo hapo unasoma nini? Unasoma usalafi. Hapo unasoma nini? Na mimi mwenyewe ni salafi. Ukatae wewe, kama kuna kitambulisho nipatie. Mimi ni salaf na nafundisha kitabu cha nini? Cha kisalafi, na haya ninayozungumza ndio usalafi huu. Kwa hivyo hamna tahazubi hapa, hamna uhizibia hapa. Kwa hivyo ni leo tukomee hapa. Kaida ya kwanza hii tumeichukua ya kwamba kukiri tu kwamba Allah ndio muumbaji, Allah ndio mwenye kuruzuku nini, hili halitoshi kukuingiza katika nini? Katika Uislamu na ibada yako kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika ili kwa kukamilisha tauhidi yako. Uwito ni mtu wa nini? Mtu wa tauhid. Ashkurukum ala husni istimaikum wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadhakum min kulli su'in wa makruhin ya hayy ya qayyum. Allahumma inna nas'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma zidna 'ilman warzuqna fahma. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru sana ndugu kiongozi mudiru wetu wa Maahad Al-Hikma ambayo leo ameweka wazi kabisa manhaji yake, na hii ndio manhaji ya chuo chetu cha Al-Hikma, ni manhaj as-salafia al-wadhih. Unaona? Kwa hiyo usiwe na shaka popote uwapo duniani, ujue sisi ndio ni masalaf bila wasiwasi kabisa. Na tunasoma mambo ya millat Ibrahima Hanifa, na kwa sura ya namna hiyo, kwa kuwa nidhamu ni kwamba kila anapomaliza mzungumzaji tusimame ili kuweka utaratibu unaokuja, ni kwamba darsa au daura kesho inaendelea kama kawaida, na biidhnillahi tabaraka wa taala, kama mwendesha daura wa jana ambaye ilikuwa ni Ustadh Hamza atakuwa yuko vizuri sauti yake, bimaana kesho ataendelea na misingi ile iliyobaki, misingi sita iliyobaki, na ilibaki mitano. Naam, na tunamwombea iwe hivyo. Ama mudir al-Ma'had biidhnillahi tabaraka wa taala atarudi siku ya Alhamis, tutakuja tena ili tumalizie misingi mitatu iliyobaki, na misingi hiyo ndiyo sababu ya kuitwa kitabu chetu ambacho tunakisoma. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo liko hivyo. Kwa kweli siku ya leo ilikuwa ni siku ya kipekee. Kwanza tulikuwa na mudir wa chuo chetu, ilikuwa ni siku ya kipekee, na kubwa ambalo tumelichukua nikiwa Mimi ni msikilizaji wa leo, ni kwamba shirk ni kama vibatilisho vya udhu. Yani kwamba udhu namna ukitoa upepo mathalan unabatilika, kwa hiyo shirki vile vile inabatilisha tauhid. Alafu kingine cha mwisho ni kwamba kumbe utofauti wa kujengwa misikiti na kujengwa maeneo mengine ya ibada ni kwenye kitu kimoja, ni kwamba wale wanaojenga maeneo mengine ya ibada ukiwauliza wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, atakwambia ndio. Unaamini kwamba nani kakuruzuku? Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye ibada ndio hapo tunatofautiana. Wao hawaswali kama tunavyoswali. Kwa hiyo utofauti uko hapo. Sababu kubwa ni nini? Ndio misingi ambayo umeanza kugusiwa leo na mingine mitatu. Sasa hiyo mitatu hiyo, Allahu Akbar, habari zake ni nzito. Ili ujue nini kipo na yapi yaliyopo, na kwa sauti ya Alqari Mudirul Mahad, tukutane siku ya Alhamis mapema sana, lakini tukianzia na kesho. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.